Kumwanalyze Jean Charles Ahoua, watu wameanza kupata mashaka
Jean Charles Ahoua ni kiungo mzuri sana, isipokuwa bado hajapata ile tunasema kitaalamu quickness, fastness ambayo anatakiwa ifanye hasa kwa transition to attacking. Unajua uwe kiungo playmaker uwe, ili uweze kuwa mzuri ni ile fastness, tunasema ni brain fastness and reaction, namna ambavyo utaweza kutumikisha ubongo wako kufanya maamuzi haraka, kuitumikisha miguu yako, mikono yako kuna eneo sahihi, kuna wakati sahihi. Hiyo ndio dilemma ambayo yeye anayo. Unaona, kuna wakati alitakiwa kumuingizia Edwin Charles Balua nafasi, hakutoa, akafanya maamuzi ya kupiga yeye, akapiga off target. Kuna wakati alitangulia Steven Desse Mukwala kwenye njia, hakumpigia, akaamua kwa attempt yeye na haikuwa ni on target, ka off target.
Unatoa mkono, unatoa mkono.
Kuna wakati itakiwa atoe kwenye wide space, pesi ya kulia au kushoto kwa Edwin Charles Balua au kulia ambako Joshua Mutale alikuwa anacheza, hakupeleka.
Kwa mwanangu kaniharibia.
Maana yake nini? Hajapata quick adaptation kitaalamu. Huyu akipewa nafasi ya miezi miwili mpaka mitatu kuadapt, akapata good chemistry, atakuwa ni bonge moja playmaker ambaye tunaye kwenye ligi yetu. Tumpe nafasi, ni mchezaji mzuri, amekuja na namba nzuri, MVP huyu atakuwa mchezaji bora wa miaka hivi karibuni.
Kwa maiki peleka mbele.
baada ya mechi kadhaa za raundi ya kwanza za msimu wa 24 25.
Shika na inatoka. Shika na huku juu mbele.
Unauona vipi msimu ambao tunauelekea kwenye hii michezo ya kwanza ambayo umeiona kwenye klabu ya Kings?
Wao ukiangalia Simba, ukifanya quick analysis, football analysis ya kitaalamu, miaka mitatu tulikuwa tuna wachezaji tunawakosa. Kwanza tulikuwa tunamkosa kiungo intact, maana yake defensive midfielder ambayo kiukweli ni six city. Lakini umeona this time around uongozi umetuletea kiungo mkabaji Augustine Okejepha, and wow, umeona ameingia namna ambavyo ilikuwa eneo la katikati hivyo kwa Saudi. Leo kimfumo mwalimu ameanza na 4-2-3-1, 4-2-3-1, double pivot anamweka Mzamiru Yassin akipea na Debora Fernandes Mavambo. Rastafari nobody can stop it. Mchezaji ambao mpaka saa hizi Mikel Arteta amenipigia simu zaidi ya tatu, anamtaka Debora Fernandes Mavambo akacheze Arsenal. Unaelewa vizuri? Kwa ukiangalia tulikuwa tuna wachezaji ambao ni sink sheet miaka mitatu baada ya kuondoka Gerson Fraga, James Kotei, Tadeo Lwanga, tukakosa watu design hiyo. Lakini this time around tuna mtu sahihi kwenye eneo sahihi. Kila eneo ambalo tunacheza tuna watu wawili mpaka watatu ambao wana quality kubwa ya kubwa zaidi, top top class. Namba 2 yupo Kelvin Kijili, mashine ya kusaga na kukoboa, anapanda, anashuka, ana overlap kwenye flanks, kwenye eneo la kushoto, anaweza kupiga chenga, anaweza kudribble, dribbling with speed, with anticipation, anaishi kwa vitendo. Kelvin Kijili. Kuna eneo ambalo tulikuwa na mtu mmoja Shomari Kapombe. Kwa Shomari Kapombe akiumia, kuna mtu mwingine replacement yake ambao ni top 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 performance. Unaelewa? Kuna eneo la kushoto tulikuwa hatuna Tshabalala peke yake. Leo tuna mtu mmoja anaitwa Valentino Uma, amecheza AFCON ya mwaka huu kule Abidjan akakosa. Bonge moja mchezaji. Kuna eneo la kiungo wapo viungo zaidi ya 6. Yusuf Kagoma hajaingia leo. Unaona Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua, bado Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma na adhabu ya kadi nyekundu. Eneo la ushambuliaji tunao watatu mpaka wanne. Steven Desse Mukwala, Valentine Mashaka, mtoto ambaye hajabalehe leo kafunga goli lake la kwanza akiwa na jezi la thamani barani Afrika, Simba Sports Club, Valentine Mashaka. Umeona kwa kila eneo tumejaribu kusajili wachezaji wazuri wawili mpaka watatu ambao wana quality bora ambayo inakupa assurance, unaweza kufanya rotation, game rotation, game after game rotation, na wakatoa quality au iko quality au performance hiyo hiyo kwa mlengo kwa yule yule ambaye haifanyia replacement. Kwa hiyo maana yake tuna kikosi bora ambacho wao tunakwenda ligi ya kombe ya shirikisho tukiwa tunatembea kifua mbele kwamba mpinzani yoyote anayekuja kwa mizania hii tunaweza tukambiti na tukaweza kupata matokeo. Shukrani sana.
Bana,
Watu wengi nyuma mpira hawapandi juu kwa sababu walikuwa wanajua ubora wa Simba. Wakifunguka wakapishana Simba, maybe tungeweza kushuhudia kono la nyani hapa. Na ndio maana walikuwa na tahadhari kubwa. Coach kipa wao anapoza mashambulizi kiufundi, maana kiutaalamu, ili timu ikiwa imeshambuliwa sana, ukaona anapoteza muda mpaka refari akataka kumpa kadi. Maana yake Simba walikuwa wanapeka mashambulizi mengi, mpira unaanza mpaka mwanzo mpaka mwisho hawajapata kona. Kuna kona wapiga sisi tunapata kona 7, maana yake tumewashambulia sana. Kwa hiyo mfumo wa kudefense ni ubora wa Simba, kikosi kizuri, wachezaji wanacheza vizuri, mbinu za mwalimu Fadlu Davids wachezaji wamezielewa na wao. Yes, leo mechi yetu ya kwanza goli 3 alama 3, wao tunafurahi
Mabadiliko yapo kutokea mlivyokucheza na Coast na leo unaona mabadiliko.
makubwa sana. Mechi ya Coast tumeshinda bao 1, leo tumeshinda bao 3, maana yake tumeongeza namba ya magoli. Na mimi nimemwambia mwalimu asubuhi kama mechi haijaanza leo, nimeongea mwalimu David Nikamwambia mwalimu, kitu ambacho tulikosea mwaka jana, tulikuwa tukipata timu tunaifunga goli chache. Kama tukiendelea hivi msimu huu unawezekana bingwa akaamuliwa kwa magoli. Kama msimu uliopita Simba Sports Club tumekuwa tunacheza shirikisho kwa sababu tu tumetofautiana goal difference na Azam, magoli ya kufungwa na kufungwa. Yeye nafasi ya pili akabakia, si nafasi ya tatu, lakini point tunalingana. Kwa what if tukafunga magoli mengi, maana yake sisi tukicheza kombe la ligi ya mabingwa msimu huu, maana yake nini? Kila mechi tunaipata tupige goli nyingi, ili ikitokea tumefungana magoli na mtu, basi tuchukue ubingwa kwa magoli mengi. Na ndio ambacho tunakiona leo mwalimu Fadlu Davids anakifanya. Kila mechi tutafunga magoli mengi kuhakikisha kwamba ubingwa unawezekana kuamuliwa kwa magoli.
Dokta za Cuba, Fadlu Davids ameendelea kumwamini Steven Mukwala, lakini katika mechi alizocheza mpaka sasa hivi bado hajaonyesha. Hauoni kwamba mchezaji kama mchezaji anashuka morale?
Hajaonyesha nini? Be having good player is not all about scoring a goal. Yani ukimsikiliza Jose Mourinho au ukimsikiliza Pep Guardiola au Don Carlo, kocha ambaye amefanikiwa zaidi barani Ulaya, alisema be having a good central striker is not mean of scoring a goal. Yani kuwa striker mzuri au central striker mzuri haimaanishi kufunga magoli. Kuna kitu tunakiita positioning, namna ambavyo unajiposition wewe off ball, off possession, timu ikiwa haina mpira, namna ambavyo unakaa timu ikiwa imeshika mpira, maana yake ina possess. Hii ni possession. Unakaa wapi? Kuna eneo gani? Kuna muda gani? Ndicho ambacho unakiangalia. Lakini wewe kama hudeliver magoli, namna ambavyo unaifanya defensive eneo lao la ulinzi likose, tunasema relaxation football, wakose kucheza mpira wa kujitawala. Na umeona back four leo, back four ya hawa Tabora ilikuwa haijitawali, ilikuwa inapata kashikashi za nani? Na Steven Desse Mukwala, ingawa hajafungwa ni kwa sababu tu hajapata clear chance ya yeye kumruhusu kufunga. Nani anayetengeneza nafasi? Maana yake ni creator, side 10, namba 10 ndio ambaye majukumu yake ni kutengeneza nafasi, kumlisha forward. Kama sio central attacking midfielder ni playmaker namba 10, na kama sio playmaker namba 10 basi ni winga ya kushoto au winga ya kulia. Lakini unaona winga ya kushoto ambao alikuwepo Joshua Mutale, baadaye huku kulia alikuwepo Edwin Charles Barua. Nafasi ngapi amemletea mguuni Steven Desse Mukwala? Namba 10 yetu Jean Charles Ahoua, nafasi ngapi au mipira mingapi amemletea Steven Desse Mukwala? Mimi nimeihesabu mipira ambayo ameshika Steven Desse Mukwala ya wazi kuna eneo la kufunga ilikuwa ni mipira zaidi ya mitatu tu ambayo haikuwa pia ya wazi, ilikuwa mazingira magumu, manake hajatengenezewa nafasi ya kufunga. Kama angetengenezewa nafasi ya kufunga leo angescore hat-trick. Unaelewa? Unaona mpira wa mwisho ambao Edwin Charles Barua aitamani kumpiga